Taarifa imetoka jana, ametangaza kuachia ngazi katika kiti chake cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na nafasi yake imechukuliwa na Salim Abdallah Try Again.
Ndio.
Mwenyekiti, tuko nawe hapa, unaweza ukatuambia kwanza imekuwaje mpaka mwenyekiti kufikia hatua hii, kwa sababu watu sasa hivi wanachosema ni kwamba mara baada ya kutoka sare na Biashara, lakini wengine wanasema mara baada ya kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Maki kunaweza kuna vikao vya ndani mwenyekiti, na mlikubaliana tujue tu.
Yes, ambavyo sisi hatuvijui.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika kipindi chenu cha hii asubuhi ya leo.
Ndio.
Ndio.
Lakini unajua ni vizuri wakati mwingine kutokea mambo mengine na mambo mengine yakatokea pia. Kwamba kwanza nijibu kulingana na maelezo uliyoyatoa awali. Ni kweli mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa bodi aliomba nafasi ya kujiondoa katika wenyekiti wa bodi kwenye kikao chetu cha bodi kilichopita tarehe 21. Na ni jambo ambalo yeye amekuwa akilisema mara nyingi kutokana na shughuli zake kuwa zimembana sana. Anaona kwamba kwa kuwa bodi ndiyo inayosimamia uendeshaji mzima wa shughuli za Simba kwa sasa, aliona kwamba tunataka kwenda mbele zaidi kwa haraka, basi apate nafasi yeye kuachia watu wengine wakashiriki katika kuendesha hilo gurudumu. Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa bado tuko kwenye kipindi cha mpito, kwa hiyo bodi ya wakurugenzi huwa inakutana mara kwa mara na kuamua masala mbalimbali ambayo yanahitajika kufanyiwa maamuzi na chombo ambacho kinawakilisha wanachama kwa maana ya upande wa wanachama na mwekezaji ni bodi.
Ndio.
Haiwezekani tukawa tunaitisha mkutano mkuu wa wanachama kila mara kwa ajili ya kuja kufikia maamuzi. Kwa hiyo bodi inatoa maamuzi kwa niaba ya wanachama au pande zote zinazohusika na mkataba. Sasa ukisema kwamba amejiondoa kwa sababu ya kupoteza mechi na Yanga, siamini kwamba kwa kipindi cha miaka 4 ambacho yeye amehudumu Simba haijapoteza dhidi ya Yanga. Simba imewahi kupoteza dhidi ya Yanga na ni sehemu ya mchezo. Makosa yanapojitokeza basi tunafanya marekebisho, kwa maana ya benchi la ufundi inafanya marekebisho na tunaendelea mbele, na tumekuwa tukifanya hivyo katika misimu yote. Kwa hiyo hiyo sio sababu na haina maana ukisema kwamba hiyo ndio sababu ya msingi. Sasa labda tu kwa maswali ambayo umesema mwanzo, nadhani nimeajibia, labda kama kuna hoja nyingine.
Utaratibu ukoje labda na katiba yenu nyinyi Simba inasemaje kwenye hili pia, kwa sababu mjadala pia uko nje huko, kuna zile asilimia 49 lakini 51. Kwa nini isiwe wewe ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba na imekuwa ni ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Kwanza kikubwa ambacho kinatakikana kifahamike kwamba pamoja na kuna katiba ya Simba, lakini kuna katiba ambayo imeungwa kwa pamoja baina ya Simba na mwekezaji. Katiba hii bado haijachukua nafasi yake, lakini kwenye kipindi cha mpito kuna Memorandum of Understanding ambayo imesainiwa baina ya Simba Sports Club pamoja na mwekezaji.
Ndio.
Katika mwongozo wa ile Memorandum of Understanding imetoa nafasi kwa mwekezaji kuteua mwenyekiti wa bodi. Sasa Salim Abdallah ambaye tunamzungumza hapa, kama watu wengi hawafahamu, ni mtu ambaye ametoka upande wa wanachama, kwa sababu yeye ameteuliwa na Swedi Nkwabi aliyekuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo sioni kwamba kuna tatizo lolote kwamba mwekezaji amependekeza. Baada ya kutolewa mapendekezo ya mtu kuwa mwenyekiti, bodi ndiyo inayoridhia kwamba huyu awe mwenyekiti. Kwa hiyo sisi tulikaa kwenye kikao na tukampitisha. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote hapo ambalo lina mgongano kwa namna nyingine yoyote ile zaidi ya hayo ambayo tumewaeleza.
Na mwenyekiti, kwa kama nimekusikiliza vizuri, kutokana na Memorandum of Understanding MOU, ni kwamba mwenyekiti wa bodi ana mamlaka ya kumteua, yani mwekezaji ana mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa bodi.
Ndio.
Sijui kama ni sawa sawa, ya kupendekeza jina la mtu atakayekuwa mwenyekiti wa bodi.
Kupendekeza. Naam. Ndio.
Na kama nimesikia sawa sawa, pia Salim Abdalla Muhene Try Again ametokana na upande wa wanachama, kwa sababu aliteuliwa na aliyekuwa mwenyekiti kabla yake.
Naam. Ndio.
Sasa hiyo pia MOU imempa nafasi mwekezaji kuchagua upande wowote, au anachagua kutokana na upande wake, na kama anachagua kutokana na upande wake, ye alimteua tena Salim kuwa katika wajumbe wa upande wake alafu ndo akapitishwa au ilikuwaje hapo?
Haijafunga, yeye ameruhusiwa kuteua upande wowote ambao yeye anaona unafaa.
Upande wowote.
Okay.
Okay. Kwa hiyo ilimrahisishia tu kwamba anaweza kumteua mtu wowote iwe kutoka asilimia 51 au 49, na amemteua na nyinyi kama bodi mmeridhia,
Yeah. Naam. Tumelizia.
Nimeridhia.
amekuwa. Nani makamu mwenyekiti sasa?
Naam. Sasa hayo ni mambo ambayo kwa kweli labda mmetuwai, kwa maana kwamba tuna vikao ambavyo vitaendelea tena na tutakuja kutoa taarifa rasmi ya mambo mengi ambayo kwenye kipindi hiki cha mpito tunayatekeleza.
Okay.
Kitu kingine ni kwamba kama yule aliteuliwa huku na Salim aliteuliwa huku na mwenyekiti, maana yake nafasi yake automatically anapokuwa mwenyekiti wa bodi inakuwa imepungua kwenye ujumbe. Wewe kama mwenyekiti, hii nafasi iliyobaki, maana yake mwenyekiti ana nafasi mbili za uteuzi baada ya wale wa kuchaguliwa, unateua mtu mwingine?
Na nimesema kwamba unajua wenzetu wanasema kwamba you cross the bridge while you reach, kwamba mpaka ulifikia ile daraja ndio unavuka. Kwa hiyo tutafikia huko na tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na utekelezaji wa hayo.
Okay.
Jemedari, mlikuwa mkiendelea na mazungumzo.
Ya, tulikuwa tunataka kujua ile nafasi ambayo ilitumika kwa Try Again, baadaye sasa hivi yeye ameshakuwa mwenyekiti, alikuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mwenyekiti wa bodi, na yeye ndo ana nafasi ya kuweza kuchagua, kwa sababu yule toka na upande huu hii nafasi inapotea, au kwa nafasi yake anasemaje, anaweza kuteua mtu mwingine akaingia hapo, kwa sababu anaruhusiwa kikatiba na maridhiano ya pande zote mbili ya MOU.
Katiba ya.
Kama nilivyosema awali kwamba hilo tutafika wakati tutakuja kulitolea maamuzi pale ambapo tutafanya kikao kingine, kwa sababu makubaliano yetu kwamba yanatuongoza kwamba kila tunachokifanya lazima tuwe tumekubaliana.
Mwenyekiti vipi?
Na
Unaona hilo jemedari, vikao vinaendelea. Na hisi mengi
ya hilo vikao vinaendelea.
Ya vikao vinaendelea, lakini nitaka nimalizie tu kwamba kama tumemaliza hilo, unajua kwenye mkataba wowote kwa mujibu wa taratibu, mkataba ni pande zinazohusika.
tutauliza hawatatupatia majibu. Ehe. Ndio.
Yeah.
Sasa kwenye mkataba baina ya Simba na mwekezaji ni pande mbili. Kuna upande wa Simba ambao mimi ndo nauwakilisha na kuna upande wa mwekezaji ambaye naye ana wawakilishi wake.
Ndio.
Sasa malalamiko nilitegemea yawe baina ya pande hizi mbili, kwamba Simba wawe na malalamiko wawasilishe katika ngazi zinazostahiki, au mwekezaji awe na malalamiko awasilishe katika ngazi stahiki.
Zinazostahili.
Katika hili sisi upande wetu hakuna malalamiko ya aina yoyote, na upande wa mwekezaji hamna malalamiko ya upande wowote, lakini tunashangaa
Okay. Malalamiko yanatoka wapi sasa?
kwamba kwenye vyombo vya habari, baadhi ya mitandao na kadhalika, wanataka kutengeneza unnecessary tension. Sisi hatuna malalamiko ya aina yoyote, kwa sababu kama tunahisi kwamba kuna jambo haliendi sawa, tumeweka utaratibu sahihi wa kuweza kuaddress hayo matatizo yanayoweza kuwa yamejitokeza. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba wapenda michezo na wanasimba wote, Simba iko imara na hakuna aina yoyote ya utetelekaji au aina yoyote ya kutokuwa na maelewano baina ya pande zinazohusika. Kwa hiyo tutoe nafasi kwamba kwa kipindi hiki cha mpito ambao tunajaribu hii mambo ya uwekezaji katika mpira ni jambo jipya. Kwa hiyo wale ambao na wao wanakusudia kuyafanya haya wajifunze kutoka kwetu badala ya kuzalisha unnecessary tension.
Okay, mwenyekiti, nafikiri hili jambo umelizungumzia vizuri na nishukuru mimi pia umemalizia vizuri hapo. Lakini inaweza nikawa na swali moja au mawili tu ambayo yanaweza ukatumalizia au wenzangu mwenyekiti, afisa habari amemaliza muda wake, afisa habari ambaye alikuwepo kwa muda wa miezi miwili.
Ezekiel Kamwaga. Au? Yeah.
What next? Baada ya huyu jamaa anaondoka, tunajua atakwenda masomoni Uingereza. Nini kitafuata? Na kitu cha pili ambacho tutakijibu kwa pamoja, tulikuwa kwenye press, mwekezaji anaweka pesa pale, yani anatoa dummy check, maana yake kwamba kulikuwa na check original.
Kwa sasa bado yupo.
Kumekuwa na maneno maneno mengi huku kwa mitandaoni unakosema hizi pesa wanasema zimewekwa benki gani, zimemachua au bado ziko kwenye
Au bado ziko kwenye zina hang, ziko kwenye process.
It's process, yes.
process na zenyewe hazijawekwa. Nadhani time hii wewe ulikuwepo pale, alikuwepo pia.
Hayo mawili mwenyekiti yatakuwa ya mwisho haya. Mwenyekiti.
Mwenyekiti, twende kazi.
Mawili yanatosha eh? Haya, sawa. La kwanza kuhusu msemaji kwamba Kwanza ilisemwa kwamba atafanya kazi kwa kipindi cha miezi 2 na zaidi. Kwa hiyo kwa sasa bado ile zaidi inaendelea, kwa hiyo msemaji wetu bado tuko naye mpaka pale ambapo tutafikia maamuzi mengine.
Ndio.
Lakini kuna taarifa zisema kwamba amemalizana naye Ijumaa iliyopita.
Hizo ni taarifa ambazo huyu anayezitoa anaweza akawa na uhakika nazo, lakini mimi nikiwa mwenyekiti wa Simba najua kwamba msemaji wetu bado tuko naye na anaendelea kufanya kazi.
Haya. Kwa hii 20.
Kuhusiana na bilioni 20 zimewekwa kwenye account, siwezi kuitaja benki kwa sababu ni jambo ambalo tumekubaliana lisitajwe, na haikutolewa dummy check.
Okay.
Watu wamekariri sana. Kilichotolewa ni transaction note kwamba fedha zimetoka kwa mwekezaji, zimewekwa kwenye account maalum ambayo tumekubaliana na zinafanya kazi tuliyokubaliana pia, kwa sababu pande mbili zinatakiwa kila moja ifikie masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa mkataba nao.
Ndio. Sawa. Asante sana mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa klabu.